Labda hao nani eti leo hao nani hao sijui Benguela sijui wanacheza kwamba wanakamilisha ratiba, wanataka ubingwa wa Afrika. Ushanielewa? Kwa hiyo sasa utasemaje unawafunga saba? Kule matokeo yote utakayopata ndo hayo hayo yanastahili. Timu imeshinda goli 3-0, hatujaruhusu bao, ni mtaji mkubwa. Japokuwa sio kila timu inaweza kulinda matokeo ya ugenini. Kuna timu tumewahi kuziona zimefanyiwa comeback. Jwaneng Galaxy kutoka Botswana walifungwa magoli 2 na Ubwela. Ubwela wakaja kula 3 uwanja wa Benjamin Mkapa. Hiyo ndo Champions League. Kwa hiyo hata hao wanaosema ule ushindi hautoshi, waambie kwamba ile ni Champions League, wakumbushe. Hata ukishinda goli moja ni kwa Yanga. Yanga tutakupiga 2, 3 na kuendelea mpaka 5. Kwa hiyo kwa sisi tunasema zile goli 3 tumefurahi. Timu inaendelea kujipanga, tutaendelea kama sehemu itastahili kushinda 5 tutashinda. Lakini mimi naona ule ushindi ni mkubwa kwa sababu hata hao Ubwela vibonde wetu wa miaka yote tumewafunga goli 1. Kwa hiyo ni mpira tu, ni sehemu ya mpira. Si ushaelewa?
Ushaelewa.
Ya, hivyo.
Tukiachana na hayo, Balla Conte ameimbwa sana. Na kiwango ambacho nakionyesha ni tofauti. Je, kuna lipi la kuongelea hapa?
Balla Conte ameonyesha kiwango kikubwa mpaka sasa kwenye timu ya Yanga kwa sababu ukiangalia nafasi yake ni eneo la ukabaji. Mpaka sasa hivi timu haijaruhusu bao. Katika mechi tumecheza ukianzia Rwanda ile, ukija hapa, ukienda hiyo ya kimataifa na hii, tumeruhusu bao moja tu. Hilo bao moja tumejifunga wenyewe. Sasa utasemaje Moussa Balla Conte aoneshe? Na wakati timu yake haijafungwa, naye kazi yake ni eneo la ulinzi. Kwa hiyo eneo la ulinzi limekamilika, hatujafungwa bao mpaka sasa hivi. Kwa hakuna sababu ya kusema kitu chochote ndani ya Yanga. Magoli tumefunga, magoli hatufungwi.
Kipindi cha kwanza umeona mechi ilivyokuwa, haijakuwa tangu kivile. Na hii picha pili mechi imeonekana ni nzuri. Tatizo ilikuwa ni wapi?
Mfumo tulianza nao, Pamba hawakutaka kucheza mpira. Pamba wameleta tabia ya timu ndogo kukamia mechi. Tabia hii Azam wana tabia hiyo, Simba wana tabia hiyo, kukamia mechi. Pamba leo walikamia mechi kipindi cha kwanza. Lakini Yanga Afrika sisi hatuna haraka. Tazama mechi nyingi za Yanga ambazo tunapata matokeo ni kipindi cha pili. Kama ni kipindi cha pili, hata Pamba wamekuja kufa kipindi cha pili, ndo wamekufa vizuri kwa sababu tumeswitch. Yaani pale sauti ilikuwa chini, ni kuongeza sauti tuingiza Dumbia pale, kabadilisha mechi. Na sio kama Dumbia ndo amebadilisha mechi peke yake, yupo ndani ya mfumo. Kwa hiyo ile ni plani ya kocha kwamba niongeze wapi sauti. Kwa hiyo tukaongeza sauti eneo la kiungo mshambuliaji, umeona alivyofanya Dumbia amecheza vizuri. Amecheza vizuri mpaka sasa hivi mashabiki wa Yanga tumemuomba rais wa Yanga asitishe ile mechi yetu ya kirafiki na Manchester United ambayo itakiwa ipigwe hapo mbele. Tumemwomba isitishwe kwa sababu tumeona kwenye timu yetu kuna wachezaji wazuri kushinda pengine hata kwenye timu ya Manchester. Kwa hiyo wale wana hela nyingi, wanaweza wakasajili wachezaji wetu sisi tukawakosa. Kwa hiyo hatutaki tena mechi ya kirafiki na Man U.
Pia
Wapo watu wanalalamika kwamba kocha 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 kocha, lakini wewe unamkingia kifua. Ni kipi ambacho cha ziada umekiona kutoka kwake?
Sasa walikuwa wanataka kocha wa namna gani? Labda wewe ulijaribu kuwauliza kocha anamlalamikia kwenye upande upi? Sisi mashabiki wa Yanga tumelizika. Na kama kuna mtu amevaa jezi ya Yanga amemlalamikia kocha, sio Yanga huyo, amekuja kutafuta furaha ndani ya Yanga.
Kumbe kuna watu wanatafuta furaha.
Ubwela sasa hivi wanavaa jezi zetu wengi tu. Wanafikiri wote wanavaa jezi za Yanga wote Yanga. Ubwela wamekosa furaha kule kwenye timu yao ile ya Pilaogo limepigwa kule wapi kule Botswana. Sasa hivi wanakuja Yanga Yanga huku wanavaa jezi wanajifanya Yanga, lakini Yanga Afrika sasa hivi hakuna shabiki anaweza kulalamika kwa kitu chochote kile. Hata kama timu ikifungwa hakuna shabiki wa Yanga anaweza kulalamika kwa hii timu ilivyo nzuri. Wewe unafikiri kwa pila ili hapa nani anaweza kuchagua ni hapa Afrika? Ali anatamani kucheza na Yanga, Mamelodi anatamani kucheza na Yanga, wote hawaitaki Yanga.
Wanakimbia.
Tutakutana fainali. Na sio na Yanga tunasema hata wakitukimbia Ahly tutakutana fainali.
Nyie mnawataka.
Wamchengeshe tu Ahly kwenye hii michuano. Sisi tuko tunataka tukimtoa huyu Benguela tukutane na huyo Ahly. Al Ahly hatuwezi kukutana naye kapiga chini. Kwa hiyo si popote tutapokutana naye kitawaka. Sasa unakuja kutuzungumzia timu hizi za Pamba, Ubwela. Hizi sio timu za level ya Yanga, hizi timu ndogo. Ndio maana sisi watu wa Yanga tushangilie tukiifunga Ubwela.
Makame, mechi ya kwanza ya ligi ameondoka na magoli 3 na pointi 3. Je, kuna ishara gani kuendelea kupambana?
Ishara ni kubwa. Inaonekana kwamba tuna nafasi nzuri ya kuwa mabingwa kuliko msimu uliopita.
Safari hii timu ni nzuri kuliko msimu uliopita. Msimu uliopita tulikuwa tunakosa magoli, lakini sasa hivi kila shuti kamba. Upande wa spidi tuna Celestine Ekwa, kuna Clement Mzize, kuna Edmond John, tunatamba sisi tu. Kuna Dumbia, wote wana spidi. Kwa hiyo tunasema mwaka huu tuna timu nzuri kuliko msimu uliopita, na nikwambie tu bingwa Yanga safari hii. Yanga bingwa. Ubingwa wa 5 mfululizo. Na mtani anakufa mara 10 mpaka msimu uishi.
Tumzungumzie man of the match, Maxi Mpia Nzengeli leo hii.
Amepambana, anatimiza vyema majukumu. Na sio na Yanga tunasema tunamtegemea, ni tegemeo letu. Tunafurahi kuona mchezaji kama Max Nzengeli.
Na mapumziko ya siku 2 kuelekea mechi nyingine tena ambayo ni kubwa zaidi ya ligi. Mnaona kuelekea mapumziko haya na makakati yenu ambayo
Yanga hii hata leo mechi ingekuwepo tungemalizana hapa. Yaani leo tumetoka kucheza na Pamba hapa sasa hivi. Afu tuwekewe mechi na Ubwela hapo, tunawafunga. Tunawafunga zote timu za kawaida. Kwa sisi hata sasa hivi leo kina